Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lil muslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa atiu llaha wa rasulahu wa la tanazau fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote miliki zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa fadhila yetu sisi amemteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitu chenyewe ni uongofu na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kwenye kitabu kwamba inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kwamba hakika huu umma wenu ni umma mmoja, wa ana rabbukum, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo bwana wetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amedhihirisha kwenye kitabu chake na hata katika matendo na hata katika maisha yetu sisi Waislamu kwamba huu ni umma mmoja, sio tu kwamba sisi wote tunamwabudu Allah pekee, bali hata sisi kwamba mtume wetu ni mmoja, kwamba wote Muhammad Rasulullah ndio mjumbe wetu, na sio hivyo tu kwamba sisi wote tunaamini kwamba Qur'ani ndio mwongozo wetu, na sio hivyo tu kwamba wote sisi tunaamini kwamba Al-Kaaba ndio kibla chetu, kwamba sisi Waislamu mambo yote haya tumekubaliana kwamba sisi ni umma mmoja. Lakini kutokana na choyo ziliopo bana vioni, basi umma huu umekuwa kila ukienda unakuwa ukigawanyika makundi kwa makundi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuonesha nini sababu, kama aya zilizopita kuonesha kwa nini watu hutokea kufarikiana. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu hichi pia akaeleza sababu kubwa ama athari zinazopatikana baada ya zile ama kupatikana makundi katika Uislamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea watiu llaha wa rasulahu. Kwanza akafahamisha kwamba taa zinamstahiki Allah kwanza pekee na mjumbe wake, kwamba taa yoyote haina kiumbe mmoja mwenye kustahiki taa isipokuwa taa ni Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake. Maana yake kitu gani? Kwamba Mtume sallam kaamba yalete ujumbe na ujumbe unaofikisha ni ujumbe wa Allah. Kwa hiyo madhali mtume ananena la Allah subhanahu wa ta'ala, basi anastahiki taa. Kwa hiyo taa ni baina hawa wawili, sio baina mwingine yote. Taa ni baina Allah na mjumbe wake, kwa sababu mjumbe anaposimama anasimama kama yeye. Makureishi walipokuwa wakimwona Mtume sallam ama wale walikutana naye hawamuoni Allah, wanachoona kwamba Mtume sallam anaongea maneno na yale maneno kwamba yanatoka kwa Allah subhanahu, kwamba huu ni wahyi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo taa inamstahiki Allah pekee na mtume wake, kwamba hawa Allah tumesema kama hawa Allah vitu hivi viwili kavifungamanisha kwamba vitu hivi viwili haviachani, kwamba kile anachosema mtume bila shaka kile kinachosemwa bila shaka kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima hiki jambo litiwe. Tumesema Allah kafungamanisha kuna baadhi ya mambo kwamba hivi ni ushuhuda wa vingine, kama tukasema sala na zaka au imani na matendo mema, kama Allah kavifungamanisha katika Qur'ani. Kwa hiyo Allah baada ya kuonesha kwamba wana sisi Waislamu tunatakiwa tubakishe katika taa, tuishi katika utiifu. Kisha Allah akasema nini katika utiifu huo Allah anaotaka? Akasema wala tanazau, akasema msilumbane. Allah akataka utiifu kwamba sisi tumtii na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika utiifu Allah akasema Waislamu msizozane, msilete makundi, msilete malumbano ambayo hayana tija, msiweke udhaifu wenu, makundi yenu, malumbano yenu wazi mpaka watu wakakufahamuni kwamba nyinyi Waislamu kumbe mna makundi, kumbe nyinyi Waislamu mmegawanyika.
Kumbe nyinyi Waislamu si kitu kimoja, kumbe nyinyi Kiislamu kuna kundi fulani na kundi fulani na kundi fulani. Allah asema msilumbane, msizozane nyinyi Waislamu. Kama mna mambo yenu, basi tafuteni njia ile kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwekeni kumaliza tofauti zenu. Isifike wakati Waislamu ikawa katika mimbar ambazo za watu wanatakiwa waite watu kukumbusha watu juu ya majukumu aliyokuwa nayo Allah aliyowapa, utakiwa Waislamu wafahamu juu ya dini yao, zikatumika mimbari zile kwa ajili ya watu kuleta malumbano. Allah asema msije mkafanya swala hilo, msije mkazozana, wala tanazau, msizozane. Waislamu waache malumbano. Leo watu wanapenda malumbano, yaani mtu anangoja shekhe fulani aseme kitu fulani, basi yeye atachokifanya kwamba anachukua ile clip ya shekhe fulani, yeye anajibu. Shekhe, wewe kama shekhe, kazi yako na mimi na kazi ya mwingine yote katika kazi ya dawa ni kazi moja tu, adu ila Allah, ni wakaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, si kumjibu mtu kitu anachokisema. Hapa ndo Waislamu sisi tunapopoteza dira, kwamba tumejenga dini yetu kuwa ni dini ya malumbano, kwamba kuna watu wanatengeneza wao vipindi maalum kazi yao kujibu mashekhe tu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hili kalikataza, na sisi kwa sababu tunapenda tumeingiza siasa katika masala ya dini, kwa hiyo watu wanapenda vitu kama hivyo, kwamba huyu kajibiwa, huyu kajibu hivi. Allah akasema la, msilumbane. Fulani kakosea, basi wewe tafuta njia nzuri ya kulitengeneza lile swala. Wallahi nimeona clip sasa kwamba shekhe anachukua clips ya mmoja kwamba shekhe fulani kasema hivi, kisha kwamba yeye anambomoa yule shekhe. Nini matarajio yake? Kwamba matarajio yake na yule shekhe naye ajibu. Kwa hiyo mashekhe sasa waanze kujibizana, yule pale anasema lile pale, wafu watu wanangojea kwamba shekhe huyu atajibu nini. Haya mambo Allah tuhifadhi, subhanallah, katika zama zetu imekuwa jambo kama la kawaida, yaani watu kubomoana katika masala dini, kulumbana katika masala dini imekuwa ni mchezo, kwamba kila mmoja anahisi ni jambo jepesi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atiu Allah wa rasulahu. Kwanza Allah katanguliza taa, kwamba lazima sisi tutii, na katika hilo taa jambo gani la kutii? Allah akasema swala la kwanza mtii, wala tanazau, msilumbane, usilete malumbano katika dini, katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, usilete malumbano. Kila mmoja atafute njia iliyokuwa nzuri. Kama mwenzio anakosea, atafute njia, kaa naye pembeni. Sengine wewe inawezekana kwa unakosea, hakuna mkamilifu katika ilmu. Unaweza kuona jambo katika njia hii, mwenzako akaona katika njia ile pale. Sasa haya mambo ya kusimama upande mmoja, mwanadamu mwingine huyu kasema hivi na wewe ukasimama vile, hizi ndio hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema hii ni choyo, baghi ya bainahum, hii choyo. Haya malumbano mengi yanasababishwa na choyo. Vipi wewe shekhe fulani yeye anatoa mawaidha kukumbusha watu, ikisha wewe kwamba unachukua mawaidha yake ile pale ndo unafanya kwamba wewe ni mjadala kumbomoa shekhe mwenzio, kwamba sasa wewe unafanya nini? Wewe unafundisha nini wafuasi wako? Hao wanakusikiza wewe unafundisha nini? Kwamba wewe unajua zaidi. Haya malumbano leo unasababisha kwamba umma unapasuka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndo mjuzi na yeye anataka taa, anataka mimi na wewe usilifanye hili jambo. Kama wewe kweli unafanya kazi ya Allah, kama wewe kweli unafanya kazi ya Rasuli, basi hili tumekataza, usilumbane, usilete malumbano katika dini. Fikisha ujumbe kama Mtume sasa anavyosema adu ila Allah, wewe waite watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kakosea, wewe tafuta njia iliyokuwa nzuri. Hii hatari katika ulimwengu, hasa vijana siku hizi wanaokuwa katika masuala ya dini, wao ndo wanahisi kwamba akikaa pale akimkosoa huyu na huyu na huyu kwamba yeye ndo anaonekana anajua. Shehe, unajidhalilisha, unakwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapendi. Allah akasema wala tena msifanye swala hilo, la hilo jambo msimkalifanya. Waislamu tuache marumbano. Leo mimbar za siku ya Ijumaa, muda si mrefu utasikia ikiingia kati mfungo sita, utasikia habari hapa amesimama hivi maulidi kule vile ile nini. Shekhe, wanaofanya wacha wafanye, asiyefanya na usifanye, usimlazimishe. Tukae kwa amani.
Waislamu tuishi katika njia sisi ya kukaa mambo yetu kwa siri, tukae mambo yetu, tufanye shura zetu, tukae kama kuna sehemu tunahisi kwamba hili jambo linapeleka kwenye haramu, watu wakae, mashehe waongee. Hizi khitilafu hizi, haya malumbano katika Uislamu, Allah anasema isifanyike. Kwa ikiwa mimi na wewe tunamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache malumbano. Allah anasema tusifanye swala hilo kabisa. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii atakuja kutuambia nini athari ya malumbano, nini athari ya makundi, nini athari ya watu kuvutana katika masuala dini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufufuliwe pamoja na cha Mungu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.